Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tuna mambo manne muhimu unapokuwa kazini. Kazi ni kitu cha msingi ambacho Mungu alikianzisha toka katika bustani Eden. Lakini tunashindwa kufikisha malengo ya kazi kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunamisi. Haleluya. Tutajifunza baadhi ya vitu muhimu vinne tu ambavyo vitakupa matokeo ukiwa kazini. Haleluya. Jambo la kwanza unapokuwa kazini, kuomba. Maombi ni kitu cha msingi unapokuwa kazini. Usifanye kazi pasipo kumtanguliza Mungu. Maombi yanafanya kazi yako Mungu aweze kutawala. Kwa hiyo ni vizuri kufanya kazi ukimshirikisha Mungu. Haleluya. Amina. Unapokuwa kazini, jambo la pili. Unapokuwa kazini, jambo la pili, epuka uvivu. Usifanye kazi kiulegevu. Hii itakusaidia kupata matokeo. Na kingine vile vile, usifanye kazi kiudanganyifu. Unapokuwa kazini, kuwa mkweli. Ukweli umweka mtu huru. Mwelekeze mtu katika ukweli. Unapokuwa mdanganyifu kazini, huwezi kupata matokeo ya kazi. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, jambo la tatu, kuwa na tabia njema. Jifunze kuwa na tabia njema. Acha kuongeongea maneno ya ovyo unapokuwa kazini. Ongea kwa nidhamu, ongea kwa upole, muhudumie mtu katika mazingira mazuri unapokuwa kazini. Hii itakusaidia yule unamhudumia kesho aweze kurudi tena. Kwa hiyo jifunze unapokuwa kazini kumhudumia mtu katika mazingira ya upendo. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, jambo la tatu, mkumbuke Mungu hata kwa dakika chache. Unapokuwa kazini, kati kati ya kazi au kati kati ya siku, jaribu kumkumbuka Mungu hata kwa dakika moja. Hii itakusaidia kukupa nguvu nyingine mpya ya kutembea vizuri ukiwa kazini. Kwa hiyo unapokuwa kazini, tenga muda hata dakika moja, jaribu kuomba Mungu, kumshirikisha tena katika kazi yako. Kama ulifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka mchana, unapofika mchana, jaribu kumshukuru Mungu. Unapofika jioni unatoka kazini, jaribu kumshukuru Mungu. Hii itakusaidia kupata matokeo mazuri ya kazi. Haleluya, haleluya. Jambo la nne na la mwisho, jaribu kusaidia. Unapokuwa kazini, kuwa na tabia njema. Msaidie mtu hata kwa kidogo. Jifundishe kumsaidia mtu hata kwa jambo dogo. Unapokuwa una roho ya kusaidia, unafanya kazi kiunyenyekevu. Kwa hiyo jifundishe katikati ya kazi kusaidia mtu. Hivi vitu vitakusaidia sana, vitakusaidia na utapata matokeo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo manne muhimu haya ukiyashikilia, utapata matokeo ya kazi yako mazuri. Mungu akubariki sana. Amina.